Unamuona anachokifanya? Bwana mtazamaji, haya ni maajabu mengine ambayo tumeyakuta MOROGORO. Tazama michezo inayofanywa na mjasiriamali huyu kutoka MOROGORO. Mambo ya Dar es Salaam hatuna, hivyo tumefunga safari kuja kuona madoido ya kufanya. Kama hauna mazoezi huwezi kufanya mambo kama haya. Mwamba anaonesha utundu wake wa kuchezea baiskeli. Tazama maneno hayo, irudie, irudie. Ehe. Bwana hii. Yanaitwa macheji hayo mtazamaji. Hichi unachokiona ni katika hali ya kuonyesha talanta. Tanzania imejaliwa vipaji vingi sana, na miongoni mwa vipaji hivyo ni ukijana mdogo ambaye anafanya miujiza inaonekana, anafanya matukio ya kushangaza. Hii ni MOROGORO, Tanzania, mkoa uliobahatika kupata vipaji vingi, ukiacha Afande Sele kwenye mziki, ukiacha Dito, ukiacha Belle 9 na wengineo. Kuna mwamba huyu hapa ambaye ni mtaalam kabisa wa kucheza na baskeli. Haya madoido anayoyafanya, kama hauko fiti hauwezi kufanya. Lakini pia wanasema kwamba don't try at home, usijaribu kufanya hichi kitu unachokiona hapa ukiwa nyumbani ama ukiwa sehemu nyingine yoyote. Huyu ana mazoezi maalum kabisa na ndio maana anaweza kufanya hichi kitu anachokifanya. Hii ni Nyundo TV kutoka MOROGORO, mji kasoro bahari kasoro vidimbwi, na haya ndo maajabu tuliyokuta MOROGORO. Baada ya kupata vitu vingi, leo tunashuhudia mtaalam kabisa wa kucheza na baskeli, na hichi kinachoonekana hapa unaweza kuona kama utani, lakini hakika ile baskeli ina mambo mengi ya kushangaza. Watoto sogeni kidogo, watoto kaeni mbali, kaeni mbali watoto, tuone madoido vizuri. Bwana huyu ni mwamba kabisa. Baada ya yote haya nitakwenda kuzungumza naye mchezo huu ametoka nao wapi na nini ambacho kinafanya awe na bwana we! Bwana mtazamaji, mwamba kamalizia kwa mkato mkali sana. Hii ndo baskeli, haina breki kwanza, lakini ukiacha haina breki ni baskeli ambayo kama ndogo hivi. Sijajua kuna uchawi gani anafanya, lakini nakutaka nikamsikia kile ambacho anakwenda kuniambia. Bwana, kwa sababu barabarani tusogee kidogo, watoto kaeni mbali kidogo, haya mambo sio mepesi. Nakasimame hapo hapa. Bwana, picha si ipo hapa. Nataka basi lako kama unaweza kuikalia, unaweza kuishika hivyo pia ni sawa tu. Bwana, hiyo ndo chuma ambayo unaiona hapa. Sasa tunakwenda kuzungumza kile ambacho mwamba ana uwezo wa kukifanya. Hii ni MOROGORO Dar Tanzania, lakini hii ni Nyundo TV na mimi ni mtangazaji wa zamu, niitaisike Fred the El Capitano. Kwanza mwanangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Peter Bike au Bike Master TZ.
Bwana Peter Bike ndo hii naiona hapa.
Ndio wenyewe.
Ndo hiyo eh? Bwana mtazamaji, unachokishuhudia hicho ni huyu anaitwa Peter Bike BMX. Haya madoido, hii michezo ni ya hatari sana. Wewe ulijifunza wapi na ilikuwaje mwanzo kufanya mchezo kama huu?
Pana mimi natokea tu naikuta nakubali kufanya hiki kitu. Au tumeiga kwa mabro zetu waliopita zamani. Yeah.
Maana wewe umeiga kwa mabrother ambao walikuwa wanafanya.
Yeah.
Wakati kujifunza hakuna madhara yoyote uliyowahi kupata ambao unasema bwana brother, hata kama nafanya hivi lakini wakati najifunza nilipata madhara yafuatayo?
Changamoto zipo bro. Changamoto zipo zinajitokeza nyingi, ila inabidi ukabiliane nazo. Sababu unapojifunza kitu inabidi kuna mambo unapitia magumu. Pia unavyozidi kufanya unakuwa unazoea kitu gani unakuwa unafanya. Kwa hiyo utakuwa usikii tena maumivu ambayo mengine kama kuumia itakuwa haitokei kwa sababu unakuwa ushapata misukosuko mingi sana. Kwa hiyo unakuwa makini hapa kitu gani ninachotakiwa kufanya.
Nataka uniambie una kovu lolote au la jeraha wakati unajifunza kwenye mwili wako hapa nilione?
Bwana, mimi sina kovu lolote.
Kwa maana hujawahi kuumia vibaya?
Sijawahi kuumia ambaye kovu kubwa nikashindwa kuendelea na mchezo.
Okay.
Sijawahi kuumia.
Lakini hata kama hujawahi kuumia sana, lakini yapo maumivu ambayo uliwahi kupata kutokana na huu mchezo, hata kama sio makubwa ya kukuvunja na vitu vinginevyo. Ni wakati gani uliwahi kupata ugumu kidogo, labda uliumia katika mchezo wako wakati unacheza, labda step ukakosea, ukapata jeraha lolote, namna ambavyo uliwahi hebu nipe moment ambayo wewe unaiona ni ngumu wakati unafanya mchezo wako.
Mimi style ambayo nafanya na kwangu ishawahi kunipitia kunitokea ambayo tukio ambayo ilikuwa sio zuri ni style ya kuruka beki ya mbele. Kwamba nilishuka mguu ukajatua vizuri ukaenda upande. Ndio naenka hiyo ambaye hainisumbui pia nao sababu nishajua jinsi gani nilipitia ni hadi nilifanya vile kwa ajili gani mguu ukatua upande ndio maana nikaumia.
Kwa unajua ulichokosea.
Yeah.
Na hutarudia ile kosa maana utapata majeraha tena.
Siwezi kuumia tena sasa hivi.
Ulianza lini hii michezo? Yaani lini ulianza?
Nimeanza 2014.
2014.
Yeah.
Mpaka leo 2014, 2020, miaka 10 karibuni 9 au 10, si ndio?
Tunapambana sana.
Mafanikio au faida mchezo unaofanya labda kiuchumi au kuna kitu kimebadilika kwenye maisha yako tangu ukifanya, ama una kazi yako nyingine, huu ni mchezo tu kwako?
Hii ni mchezo tu kwangu, lakini pia nataka kwa upande mwingine iwe kama ajira kwangu. Kwa sababu kuna kazi nyingine nimejiwekeza, lakini pia huku nimebezi sana upande huku. Kwa sababu support naona kubwa sana kwa mashabiki zangu, wananipokea vizuri. Kwa hiyo ninachofanya kinaenda, wananisupport sana mashabiki, ndio maana nazidi kupata moyo wa kufanya kitu ambacho nataka kufanya.
Ushawahi kushiriki mashindano yoyote hata kama MOROGORO au mashindano tu umeshiriki? Maana unacheza baiskeli vizuri sana.
Mimi nimeshiriki kwenye mashow makubwa makubwa, ila sijawahi kushiriki mashindano. Yeah.
Show gani kama?
Kama Ukaya Festival ilikuwa Wasafi walikuja, niliperform pia. Mashow kama Bagamoyo mwaka jana ilikuwa Tasuba nimeperform. Yeah, mashow mengi.
Maana wewe mashindano hujashiriki lakini kwenye mashow unashiriki sana.
Sijashiriki, lakini kwenye mashow mengi nashiriki.
Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Kujifunza huu mchezo unakutaka upende ama unaamini mtu yote anaweza akajifunza akafanya hicho unachokifanya wewe? Maana hizi sarakasi za baiskeli hizi.
Huu kwanza cha kwanza sio kama mpira, yani kwamba unajua ukishika mpira unakuta unachezea kama mpira. Yaani baiskeli haipo kama mpira, kwa sababu mpira mtu yote anaweza kucheza. Na hii baiskeli pia unaweza kuendesha mtu wote, ila kuna vitu vyake na ufanye kwamba vya maujiza, hata mtu ukifanya kitu anashangaa. Kwa hiyo kujifunza kwake, itakuwa kwanza moyo wako unakuwa upendi kitu gani utakao ufanya. Yeah.
Kuna kila kazi inatakiwa tupate pesa. Wewe hii kazi imekusaidia kwenye kiuchumi? Labda kuna kitu angalau kiko nafuu kwenye maisha yako, ama bado miaka 10 unafanya hii hakuna faida ya kiuchumi kubwa uliyoipata?
Yaani bado napambana kutokana sina jina ambayo la kunifanya nikapata hela nyingi. Ila riziki ndogo ndogo laki 50,000 napata. Yeah.
Na kuona sehemu shavu limevimba hilo ndo matatizo ya baskeli haya ama?
Hamna, hili jino hilo.
Hilo jino.
Hili jino hilo.
Na sio baskeli hiyo.
Sio baskeli.
Na kwa nini limevimba mpaka hujachukua hatua ndugu yangu?
Inabidi niling'oe kwa sababu litaniletea madhara, inabidi nifanyie mapema kwa sababu inabidi nipambane nalo niling'oe jino.
Haujawahi kukutana na mtu yote mheshimiwa labda kiongozi au mtu yote mashuhuri maarufu akwambia unafanya kitu kizuri?
Nimekutana nao wengi, lakini pia wananisapoti kitu ninachokifanya, wananipa moyo nakaa upambane. Ya, wananipa moyo wa kupambana kwa sababu wananipa maneno yalikuwa mazuri nipambane.
Nje ya mambo ya sarakasi za baskeli hizi, wewe unapenda kitu gani kingine ambacho unaamini unakiweza pia kwa ukubwa?
Ya, mimi ukiachana na kazi yangu.
Ukiacha hii baskeli, labda una kipaji kingine, labda unajua kuchora, unajua kucheza mpira, unajua ni muziki.
Ni fundi garage. Naunda mabodi ya magari. Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana na Diamond saizi, utaweza kumwambia nini kuhusu unachokifanya?
Mi sina cha kumwambia zaidi ya kusema kwamba nahitaji support kutoka kwake. Nahitaji support sana bro, anisupport. Najua vitu vangu vingi anaviona na najua kila nikiposti mjini vinaenda sana. Ila naomba support yake sana, anisupport sana mdogo wake. Napambana, najua maisha yanakuwa kupambana, lakini takuwa tuonyeshe pia kwa mabro kama hivyo wakitusupport, wakiona kipaji chetu tunakuwa vizuri pia.
Wewe kwenye sarakasi wewe ni fundi garage mzuri, unatengeneza magari vizuri. Nje ya sarakasi burudani yako ni nini nyingine? Unapenda labda muziki au unapenda filamu? Unapenda kitu gani kingine tofauti na hicho ukiwa umekaa umerelax mwenyewe nyumbani?
Mimi bwana napenda sana muziki. Napenda sana muziki, napenda sana kusikiliza nyimbo za Diamond na ila namkubali sana Chino.
Muziki gani? Unamkubali sana?
Chino.
Kwa nini Chino? Au kusema MOROGORO?
Hamna, yani namkubali tu pigo zake Nazikubali yani, ndio maana muda mwingi napenda sana nyimbo zake kuzisikiliza. Yeah.
Na Chino ana mgogoro, alikwazana na Marioo ambaye kakake mkubwa alimtoa kwenye mziki. Wewe ulisimama upande gani?
Ya, mimi kwa sababu Marioo tu mwenyewe namkubali. Kwa sababu wale ni wapo kama mtu na mdogo wake tu. Kwa hiyo hamna useme cha useme mimi naombea tu Mwenyezi Mungu upepo tu mbaya umepita, wakae vizuri, washirikiane vizuri. Wote wa Tanzania tupendane, afu wote tunafanya sanaa kwa moja, tunafanya mziki wa kupendeza, unaburudisha mashabiki. Kwa hiyo naomba tu yani isiwe migogoro sana, wakae chini wamalize fresh.
Watu wanakupataje Instagram kama una akaunti, lakini pia watu wanakupataje ukiwa mtaa gani unapatikana Morogoro kubwa hii? Eleza watu wajue namna gani ya kukupata na namna gani ya kukusaidia.
Mimi napatikana Morogoro mjini, maeneo ya Samaki Samaki. Ya maeneo ya Mafisa Samaki Samaki chini. Kwa hiyo Instagram napatikana kama Bike Master TZ, Facebook Bike Master TZ, TikTok Bike Master TZ, YouTube Bike Master TZ.
Au sio?
Yeah.
Bwana mwanangu, mimi binafsi nimefurahi kuzungumza na wewe na nikuahidi kwamba na mimi nitajaribu kupush kadiri ninavyoweza na kipaji chako kiendelee kuonekana. Bwana, hii culture inaonekana na Yanga, kumbe mwananchi. Sasa mbona usemi?
Hamna bro,
Wewe ni mwananchi.
Unajua kuna kitu ujue binadamu. Yaani kuna kitu ukiwa unakipenda moyoni, kwa hiyo inakuwa kijivichi. Kwa hiyo kama hiyo uniona nimevaa hivi. Ya kweli ni mwananchi.
Na hali mbaya sasa hizi watu wanapiga tu siku hizi. Juzi umetoka kupigwa na Al Hilal ya Omdurman. Vipi, shida nini kwa Yanga yako?
Kawaida tu bro, kawaida. Ujue siku zote klabu kubwa zinapopitia furaha, pia kuna upepo mbaya utakuja pia. Kwa hiyo inabidi wakae tu stable, ila tu upepo mbaya upite, ila tukae sawa. Najua tuna imani na timu yangu itafanya vizuri.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hebu nipatie basikeli yako kidogo. Bwana mtazamaji, hii ni Nyundo TV na kuzirisha kama hata mimi mwenyewe machejo nayaweza. Tumetoka kuzungumza na mwamba mtu wa masarakasi hapo, umeona namna ambavyo anafanya miujiza yake inatokea. Na hii ni dhahiri kwamba Morogoro imejaliwa vipaji. Ukiacha kwenye mziki kina Afande Sele, lakini ukiacha kwenye mziki kao kina Marioo na kina Chino na Mane amewataja, lakini kingine ambacho kizuri ni kwamba Morogoro ina vipaji vingine kama cha huyu bwana mdogo ambaye anaweza kuifanya baskeli vile anavyotaka. Lakini rai yangu kwako mtazamaji, kama una kijana wako mdogo asijaribu kufanya hicho anachokiona hapa kirahisi, kwa sababu kina hatari yake. Huyu bwana anafanya mazoezi mara nyingi na ana kipaji, na anaomba sana wahisani waweze kumpa support. Mimi siwezi kuendesha kama yeye, ila naweza kuendesha baskeli na kama ifuatavyo. Hii ni Nyundo TV na mimi ni Sikifred Eli Capitano, mtangazaji wa zamu. Chao.